Wakati ambao tunaishi ni wakati ambao ni mgumu, una changamoto zake, ni siku za mwisho. Tutaendelea kuona mengi, lakini wakati wa kupeana maonyo kila mara, kuambizana nini kinachoendelea. Leo nimeona niweze kujibu hoja ambayo nimekuwa nikitumiwa message kadhaa na watazamaji wa Mahubiri TV na wale ambao wanafollow kwenye Instagram. Na mara ya kwanza nilichukulia kama vile ni kitu ambacho huenda tu nisipambane nacho sana kwa sasa. Nilichukulia kama vile ni mtu mmoja mwenye maswali, lakini baada ya kuona watu wengi sana wanauliza, ndipo nikajua kwamba hili ni jambo ambalo inabidi liweze kupatiwa majibu. Kwa nini kunakuwa na nguvu kubwa sana ya mataifa yenye nguvu kwa ajili ya kuunga mkono mapenzi ya jinsia moja? Ni kitu gani ambacho kinaendelea duniani? Yapi ambayo ni madhara yake? Sitaongelea masuala ya kisayansi, lakini nitaongelea masuala ya kiroho. Nitakupa ushahidi mwingi sana wa kibiblia hapa, ambapo unaonyesha jinsi ambavyo hili swala kwa ujumla wake la masuala ya usagaji, masuala ya ushoga na mengine mengi ya kubadilisha jinsia yanavyoendelea, nyuma yake kuna nguvu ya kipepo kubwa sana kuliko unavyoweza kufikiri. Yaani kuna vitu ambavyo vinatokea ambavyo ukivitazama katika ulimwengu wa mwili utachukulia ni kawaida, lakini sio kawaida. Wale wataalamu wa afya ya akili ambao wananifuatilia, makansela na madaktari wa afya ya akili, kuna kitabu ambacho kinatumika sana kinaitwa DSM-5. Ni kitabu ambacho kule Marekani na wengi tunakitumia wote kwa ujumla, sio Marekani peke yake, ambacho tunakitumia kwa ajili ya kuyatambua magonjwa ya akili au ya kisaikolojia. Miaka ya 80 ushoga ulikuwa umewekwa katika kundi la magonjwa ya akili. Lakini baadaye miaka ya 90 kama sijakosea, kwenye DSM-5 kila wakiupdate kile kitabu cha wataalamu wa masuala ya akili, swala la ushoga na usagaji likaondolewa katika list ya magonjwa ya akili. Kwa kidogo kidogo limekuwa likiingia katika sura ambayo ni wachache ambao wanaweza kujua kwamba kuna ajenda imejificha nyuma yake. Sasa hivi ajenda ambayo inapigiwa kelele au kitu ambacho kinapigiwa kelele sana ni hoja ya usawa. Ndicho ambacho kinaongelewa kwamba unapowabagua watu wa namna hiyo ni ubaguzi, ni mbaya na vitu kama hivyo. Na wengine wameanza kuchukulia kama ni kweli, ni kitu cha kawaida tu, ni swala la ubaguzi wa kawaida, lakini kuna kitu cha kiroho kiko nyuma yake. Utashangaa sana leo nitakupa ushahidi wa Biblia na vitabu vingine vya watu ambao Mungu aliwaonyesha maono miaka mingi iliyopita ya kwamba baadhi ya watu ambao wanafundisha ushoga sio binadamu wa kawaida, ni mashetani katika umbo la kibinadamu. Unaweza ukanitazama hivi unavyoniangalia ukasema, wewe mchungaji una ushahidi gani? Usiwe na haraka. Zimekuwa zikitumika mbinu nyingi sana za kuhalalisha kitendo kama hiki, na ninajua kuna baadhi ya wapingaji wa masuala haya ambao wanasimamia msimamo ya kwamba ikiwezekana hao watu waondolewe duniani kabisa. Hapana. Mimi naangalia kile ambacho kipo kwenye Biblia. Mungu hapendi kifo cha mwenye dhambi. Tunataka wote waokolewe. Kazi yetu ni kupigia kelele hii habari na watu wachukue tahadhari. Alafu wale ambao pia wamejikuta wameingia kwenye matendo kama hayo ya usagaji na ushoga, watafute msaada sahihi ili waweze kutoka humo. Maana tunao ndugu zetu ambao wameingia humo na wanasikia masomo kama haya na wanaumia na wanatamani kutoka, lakini wanawaza watatokaje. Ni kweli dhambi zote ni sawa, ni kweli dhambi zote zinaleta mauti, lakini inapokuja kwenye hoja ya ibada ya sanamu, inapokuja kwenye hoja ya ushoga na usagaji na vitu kama hivyo, si kwamba tu inapeleka jehanamu kama zingine, lakini inaleta madhara katika nchi, ardhi. Inadhuru ardhi, inadhuru hali ya hewa. Mtu ambaye ni mwanasayansi anayenitazama anasema, hivi wewe mchungaji, hali ya hewa na ushoga vina uhusiano gani? Usiwe na papara. Utaona katika Biblia kile ambacho kimesemwa. Majanga yaliyotokea katika nchi nyingi Ni onyo. Na siku zote vitu kama hivi vinapotumiwa kuonywa, shetani anapumbaza akili ili watu wasione madhara yake. Leo nitasoma mafungu mengi na kunukuu zaidi kwa kadri Mungu atakavyonijalia, ili ikiwezekana unayenitazama ujue tunapambana na nguvu za kishetani, tunapambana na nguvu za kipepo. Kwa hiyo hili sio swala la kuachia serikali peke yake. Wao watafanya sehemu yao, lakini nao kuna upinzani ambao watakumbana nao. Kila mtumishi wa Mungu popote alipo, haijalishi dini yako, siwezi kulazimisha wewe uwe imani moja na mimi. Hiyo kitu haiwezekani, haitakaa itokee. Kila mmoja ana imani yake. Lakini niseme katika hili tuweke tofauti zetu pembeni, nikiwa na maana ya kwamba tutabaki kuwa na misimamo yetu ya kimadhehebu, misimamo yetu ya kidini katika imani zetu, hilo halitabadilika. Lakini katika swala la ushoga tuungane, tuwe kitu kimoja, tupige vita, tuokoe kizazi hiki. Unaweza ukatishika mpaka ukasema kwamba labda haiwezekani kuokoa kizazi hiki maana nguvu ni kubwa. Hapana, hapana, hapana. Usikate tamaa, usikate tamaa. Bado tuna uwezo wa kumwomba Mungu, tuna uwezo tukiungana katika maombi, tukaungana katika kuyakemea mambo haya, yataisha nguvu, yatapotea kabisa. Ni ushetani mkubwa ulioko hapa ambao bado baadhi ya watu wanachukulia rahisi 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 rahisi. Si hivyo. Kuna video moja ambayo niliwahi kuiposti na sitaweza kuiweka hapa kwa sababu ya sheria za haki miliki, lakini niliwahi kuiweka katika Instagram page. Baba mmoja ambaye ametembelewa, alikuwa kwenye kipindi show moja na mtoto wake akaja kujidhihirisha kwake ya kwamba yeye amebadilika na kuwa mwanamke. Yule baba alilia sana. Unajua kizazi hiki ambacho kinapotea cha baba zetu waliotuzaa sisi, wanajua matendo haya ni haramu, wameyapiga vita, wameongea sana habari ya ubaya wa matendo kama haya. Lakini unajua jinsi ambavyo yanaingizwa kupitia vitabu vya mashule, wanaanza kuwadanganya watoto wetu wakiwa nursery, wakiwa primary, wakiwa sekondari, na jamii inaanza kuonyesha kama ni kitu cha kawaida. Kidogo kidogo inavyoendelea kuingia, kidogo kidogo, kwa kadri inavyoendelea kuingia kidogo kidogo, kuna kizazi kinakuja huko baadaye ambacho kitalikubali jambo hili na kuwa jambo la kawaida kabisa. Hiyo ndio hatari ambayo inakuja hapo mbele, na tusipokuwa makini kuiangalia, tunakwenda kuwa na vijana ambao ni wanaume lakini ni wanawake. Tunakwenda kuwa na vijana ambao ni wanawake lakini wanaume. Kulifumbia macho jambo hili ni hatari kwa watoto wako na wajukuu wako. Wewe unanitazama sasa hivi hapa, watoto wako na wajukuu wako hapo baadaye wanakwenda kupitia wakati mgumu. Kwa hiyo tusipopambana sasa, matokeo yake huko ni mabaya kuliko unavyoweza kufikiria wewe. Usichukulie rahisi. Lakini rudie tena, natoa wito kwa wote ambao wamejihusisha na matendo kama haya na ambao wanasema kwamba tuko tayari kuacha, tunatafuta msaada. Usiogope kutafuta msaada sahihi. Tafuta msaada ili uweze kuokolewa, na ikiwezekana wewe kuwa shahidi, witness wa nguvu ya Mungu inayobadilisha. Usiogope kusema hadharani kwamba ulikuwa hivyo na sasa umeacha. Ukijisikia kuweka hadharani, utasaidia wengi, utasababisha wengine ambao walikuwa wanaogopa kutoka watoke. Utasaidia watu ambao waliambiwa hiyo hali ni hali ya kimaumbile, kwa hiyo haiwezekani watoke, waweze kupata msaada. Unaponiambia hiyo ni hali ya kimaumbile, niliona mama mmoja anapojaribu kuelezea, nadhani ile video ni inatokea nchini Uingereza, ameonyesha amevaa sura ya paka, amevaa nguo kama paka. Akauliza watu, akamwambia mimi ni paka. Watu wakashindwa, wakasema hapana, sio. Akamwambia kama mmeshindwa kukubali kwamba mimi ni paka wakati mimi ni binadamu, inakuwaje umkubali mtu aliyejibadilisha jinsia? Hii kitu ni hatari sana. Sasa tuangalie kile ambacho Biblia inasema. Jambo la kwanza ambalo natamani mpendwa mtazamaji uweze kulifahamu ni hili: hakuna kipya chini ya jua. Kila matendo unayoyaona ambayo yanafanyika duniani yalishawahi kufanyika. Wataalamu wa masuala ya kutafuta kumbukumbu za kale kupitia biolojia ya vinasaba DNA wanasema kuna kitu ambacho wanakiita kumbukumbu za mababu, ancestry memories. Na wanasema hizi zinarithishwa. Kwa wakati fulani watu wanakumbuka vitu ambavyo vilifanyika miaka mingi iliyopita na kuvitendea kazi sasa.
na kuvijaribu sasa hivi. Kwa hiyo hakuna kitu kipya. Mmoja ameenda mbali zaidi akasema hizi movie ambazo tunaziita science fiction unazoziona ya kwamba kuna viumbe wanakuja wanapambana na binadamu, viumbe wenye maumbo makubwa wanaopambana na binadamu. Mmoja anaenda mbali anasema hivi ni vitu ambavyo vilishawahi kutokea huko nyuma, lakini historia huenda hatuna kumbukumbu zake, lakini ni kweli kuna vitu vilitokea huko nyuma ambapo wazazi wetu walipambana na viumbe wa ajabu wakubwa ambao walikuja kutishia dunia. Baadhi wanakwenda mbali tena zaidi, wanasema huenda ndio wale manefili ambao wametajwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Sitaki kutengeneza hitimisho katika hilo. Nataka tu nikuonyeshe ya kwamba hakuna jipya chini ya jua. Kidogo kidogo tulianza kusikia habari za binadamu ambao wanafanya mapenzi na wanyama. Tukaona binadamu wanafunga ndoa na wanyama. Tukaona ni mambo ya ajabu na tukashangaa sana. Lakini yalitendwa na watu wa Kanaani miaka mingi iliyopita kabla taifa la Israeli halijakuwepo. Kabila la Wakanaani lilifanya matendo kama haya. Walikuwa wanaoa wanyama. Walikuwa wanazini na wanyama. Walikuwa wanafanya ushoga. Walikuwa wanafanya usagaji. Walikuwa wamefanya majaribio mengi sana ya kisayansi. Lakini kabla ya gharika, wale ambao wamefuatilia masomo yangu, kama hujafuatilia jaribu kuangalia masomo ambayo yanahusiana na masuala ya gharika. Nitaweka linki chini ya maelezo ya video hii. Chini yake utakuta linki nimeziweka kwa ajili ya somo la kuhusu gharika, na nitaelezea. Utakuta pia kuna somo lingine nimeliweka linki yake hapo ambalo linaelezea masuala ya laana kubwa ambayo inakuja duniani. Yote angalia hayo, ni mkazo wa hiki ambacho nakwenda ukisema siku hii ya leo. Kwa hiyo hakuna jipya chini ya jua. Mungu aliyatoa mataifa ya Wakanaani na wenzao na majirani zao kwa sababu ya matendo kama hayo. Sitaki kuongelea habari ya Sodoma na Gomora kwa sababu hiyo kila mmoja anajua, mpaka kitendo hicho cha kufanya mapenzi kinyume na maumbile kinaitwa ni kisodoma, sodomizing. Kwa sababu ni matendo ambayo yalikuwa yanafahamika sana. Wewe unajua unayenitazama ya kwamba ni matendo ambayo yalifanyika wakati wa Sodoma na yakasababisha Mungu kuchoma mji. Ilikuwa ni Sodoma na miji ya jirani. Hadi walipotembelewa na malaika wakiwa katika maumbo ya wanaume, wale watu walihitaji kufanya mapenzi na malaika. Wanasema hao watu waliokuja hapo watoe tu wajue. Unasoma kitabu cha Mwanzo utaangalia story hii jinsi ilivyo. Lakini ileta maangamizi makubwa sana kiasi kwamba Mungu anamwambia Nuhu ya kwamba naenda kuangalia huu mji wa Sodoma kwa sababu mambo ambayo ninaambiwa ni yanatisha sana. Mungu alijifanya kama mtu. Sasa hebu tuangalie mambo kadhaa leo. Kuna wakati gharika ilipotokea walipona watu na wanane tu. Na katika watu waliopona pale, kwa wale ambao mnafahamu vizuri hii story, alikuwepo Nuhu na watoto wake. Katika wale watoto wa Nuhu waliopona kulikuwa na mtoto mmoja ambaye alizaa kijana ambaye anaitwa Kanaani. Kanaani ndiye ambaye alikuwa ameendeleza matendo haya machafu. Hata hivyo wengi walidhani kwamba katika ile wakati Nuhu alipokuwa uchi, mtoto wake mdogo akamwona na Nuhu akasema kwamba alaaniwe, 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 lakini aliyetajwa kulaaniwa pale hakuwa yule mtoto ambaye kweli alimuona babake akiwa yuko uchi. Hapana. Katika Mwanzo sura ile ya 9, Biblia inasema fungu la 18, hawa wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shem, Ham, Yafet, na Ham ndiye baba yake Kanaani. Na unaona katika fungu la 18 wengine wote hawataji watoto wao hapa, lakini huyu anatajwa, anasema Ham ndiye baba yake Kanaani. Ni kwamba kuna story fulani ambayo tayari inaelekea wasomaji walikuwa wanaifahamu kuhusu Kanaani. Kwa hiyo anaambiwa huyu ndiye baba yake Kanaani. Kwa nini Kanaani anatajwa hapa? Anaendelea pale anasema hao watatu, fungu la 19, walikuwa wana wa Nuhu na kwao hao nchi yote ikaenea watu. Fungu la 20, Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Ham baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Shem na Yafet wakatoa vazi, wakalitana mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akaelevuka katika ulevi wake, akajua mwanawe mdogo alivyomtendea. Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Mungu wa Shemu na Kanaani awe mtumwa wake. Hapa ndipo baadhi waliofikiri kwamba Waafrika wamelaaniwa. Hili fungu litumiwa na wakoloni pia kwa ajili ya kuwasuppress Waafrika, kuwafanya Waafrika wajisikie wamelaaniwa ili wajikubali katika ujinga huo, wakoloni waendelee kuwaibia. Lakini aliyelaaniwa ni Kanaani, ambaye alikuwa katika nchi ya Kanaani. Ndio ile nchi ambayo Waisraeli walienda kuwang'oa wale watu. Na waliwang'oa kwa sababu gani tutaziangalia hapo baadaye. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba Kanaani anatajwa hapa katika laana. Unaposoma katika vitabu vya wanazuoni, hasa kitabu ambacho kinaitwa The Seventh Day Adventist Bible Commentary Volume 1, anapoelezea ni kwa nini Kanaani alilaaniwa, anaelezea hapa kwa nini Kanaani alilaaniwa katika lile fungu la 25 anapojaribu kuielezea hili. Yako maelezo marefu ambayo sitaweza kuyasoma, lakini wewe angalia SDA Bible Commentary Volume 1, utaangalia pale katika Mwanzo sura ya 9, anaelezea mengi sana. Lakini moja anachokielezea ni kwamba watafiti hasa Josephus mwanahistoria wa Kiyahudi wa Kiebrania anaangalia ya kwamba anasema kwamba Kanaani inaelekea ndiye wa kwanza aliyemuona baba yake akiwa uchi, babu akiwa uchi, samahani. Alimuona babu akiwa uchi. Na alipomuona babu akiwa uchi, yeye akaenda kumwambia baba yake. Kwa hiyo wakafanya kicheko. Ikawa ni kicheko, ikawa ni dharau. Kwa hiyo wakaenda huku wanacheka. Kwa hiyo wakawapa taarifa ndugu zao huku wanacheka. Hicho ndicho kitu ambacho alikifanya. Na ikawa ni laana kubwa kwake. Sasa turudi tuangalie matendo ambayo Wakanaani waliyafanya na tuone na kile ambacho sisi leo tunakifanya. Nimewaambia kwa habari ya Sodoma na Gomora, hiyo haina mjadala kabisa, tunaelewa wazi kabisa. Hiyo tunajua ya kwamba Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa sababu ya matendo ya ushoga na usagaji kwa ujumla wake. Haya, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 18 utaisoma kwa muda wako. Sura ya 18 ya kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18. Mimi nitasoma fungu la 22 na baadhi ya mafungu ambayo yatafuata baada ya hapo. Anasema, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Sasa unataka adadavue kiasi gani? Ameshakupa hilo ni onyo tayari. Mungu mwenyewe ndiye anayesema usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Full stop. Alafu fungu la 23 anasema wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko. Nataka uone hivi vitu hapa jinsi vilivyoelezwa. Cha kwanza kabisa nakwambia usilale na mwanamume kama unavyolala na mwanamke, ni machukizo. Cha pili nakwambia kwamba usilale na mnyama kama unavyolala na mwanamke, na wala mwanamke yeyote asije akasimama mbele ya mnyama ili kulala naye, yani kufanya mapenzi naye. Haya mambo yote tumeyaona yanafanyika. Tunaona watu wakifanya mapenzi na mbwa, watu wanaolewa na punda, watu wanaolewa na wanyama. Haya yote ni machukizo. Kwa hiyo yalianza mdogo mdogo, kidogo kidogo yameanza mpaka sasa hivi tumeona kama ni mambo ambayo kama vile ni ya kawaida. Lakini Biblia imekataza kabisa haya mambo. Fungu la 24. Msijitie unajisi katika mambo hayo hata mojawapo, kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote. Kwa Mungu anawaonya kabla hawajakanyaga nchi ya Kanaani. Anawaambia hayo mataifa ambayo mimi nimeyatoa, ambayo nakwenda kuyatoa katika nchi ya Kanaani, walikuwa wanafanya mambo kama hayo, walikuwa ni mashoga. Hayo mataifa ambayo nakwenda kuyatoa walikuwa wanafanya mapenzi na wanyama. Ndicho ambacho Mungu anakisema hapa. Mungu anasema msije mkafanya kama hao. Tuendelee tuangalie tena fungu la 25. Na hiyo nchi imekuwa najis kwa ajili ya hayo, na ipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Kwanza kabisa matendo haya yanaichafua nchi, ardhi. Alafu Mungu anasema hiyo nchi imepata unajisi kwa sababu ya matendo hayo, imechafuka. Alafu Mungu anasema ninalipa uovu katika ardhi kwa sababu ya ushoga.
Sijui vizuri, ndugu zangu Waislamu wanaweza wakanisaidia katika hili, maana najua wananifuatilia sana. Unaweza kwa comment hapo chini ukaniambia hili kwamba likoje. Lakini niseme hivi, hakuna uhusiano wowote kati ya ushoga na Uislamu. Mtu asije akakudanganya. Maana katika ushindani wa dini huu, tofauti zetu za Wakristo na Waislamu, unakuta kuna baadhi ya watu wanakuambia matendo haya yanafanywa na Waislamu. Sio kweli. Qur'ani imekataza matendo ya kishoga kabisa. Kuna aya za kutosha kabisa, na imekataza kwa ukali mkubwa kabisa. Na kati ya hadithi ambazo zinasimuliwa, kama sijakosea, ni Abu Huraira radhiallahu anhu, anaeleza kwamba Mtume anasema kuna mtu ambaye anaweza akapata laana nyingi, nadhani kama si ni mara 7 kama sijakosea, ni mtu yule ambaye anafanya kama watu wa wakati wa Lutu. Wanazuoni watanisaidia hili, lakini katika mojawapo ya hadithi pia inasema wakati ule watu wanapofanya kile kitendo, kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, wanapofanya kile kitendo cha ushoga, mbingu zinatikisika. Kwa hiyo Qur'an pamoja na Biblia vyote vimekataza matendo haya. Hakuna kitabu kinachoruhusu. Ukiniambia kwamba labda kwa sababu katika nchi za Kiarabu au tuseme katika, tuchukulie nchi kama maeneo yale ya pwani, matendo haya yanaonekana yanahusianishwa na Uislamu, hapana. Nami nitakuuliza, kanisa la Anglikana lilianza kupitisha maswala ya jinsia moja kufungishwa ndoa. Je, hiyo ni kwamba Wakristo wote wako hivyo? Hapana. Lakini hivi karibuni nchini Ujerumani kanisa Katoliki limepeleka pendekezo ya kwamba ifikapo mwaka 2026 waruhusiwe wapenzi wa jinsia moja ndoa zao kubarikiwa kanisani. Kwa hiyo hili swala halina uhusiano na dini yoyote, lakini kitabu kimekataza, Biblia imekataza, lakini bado wanafanya. Mlisikia ile kampeni ya kubadilisha jina la Mungu pale ambapo Mungu anapotajwa katika sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni, wakihitaji badilisho isomeke mzazi wetu uliye mbinguni. Mambo yote haya ni mambo ya kufuru ambayo yameendelea kufanyika na yanakwenda kinyume na kile ambacho Mungu amekiweka. Sasa hebu tuangalie tena katika andiko lifuatalo tena. Kumbuka nimekwambia Biblia inasema kwamba kwa matendo ya ushoga na usagaji nchi inalaaniwa. Ndio maana majanga ya asili yanatokea. Tunalalamika mvua hazinyeshi, matetemeko yamekuwa mengi, na mvua zikinyesha kuna kuweko na mafuriko makubwa ambayo yanaua watu duniani. Nimesikia kwamba India imepitisha sasa hivi mapenzi ya jinsia moja rasmi. Bado tunampongeza Rais Ruto wa Kenya kwa kusimama kinyume na mahakama. Kwa mahakama ina haki zake, lakini Mungu anasema nini? Tunampongeza sana. Mzee Museveni amekuwa straight na ameeleza yeye msimamo wake. Tanzania, Rais wetu Samia ameweka wazi kabisa kwamba kuna baadhi ya vitabu ambavyo vinakwenda kinyume na utamaduni wa Kiafrika na maadili yetu, viangaliwe. Kwa hiyo kila sehemu hili swala ni kitu ambacho kinaongelewa na Biblia inakataa kabisa kabisa. Na viongozi wa serikali ambao mnanisikiliza vizuri, najua wengine ni wabunge mnanitazama, najua wengine ni mawaziri mnaniangalia katika nchi zetu za Afrika ya Mashariki, nisikilizeni hili. Kitendo cha kusaini na kukubali ushoga katika mabunge yetu au katika nchi, unasaini kifo chako we mwenyewe cha kiroho na cha kimwili. Nitakupa ushahidi kwenye Biblia hapa. Kwa hiyo bora unyamaze kimya. Kama uko neutral, umeamua kusema kwamba uko neutral, bora unyamaze kuliko kunyoosha mkono wako kukubali hicho kitu. Unajilaani wewe mwenyewe. Na nitaonyesheni jinsi ambavyo majini katika maombo ya kibinadamu yamefundisha watu ushoga. Sikia maneno haya. Fungu la 27. Mambo ya Walawi 18:27. Oh, nirudie fungu la 25 alafu tutafika mpaka 27. 25 anasema, na hiyo nchi imekuwa najisi, kwa hiyo nchi inanajisika, inakuwa chafu. Kwa ajili ya hayo nitaipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Hiyo ndio kitu nataka ukipate hapa, kwamba nchi itafikia kiwango cha kutapika watu wanaokaa humo kwa sababu ya haya matendo. Tusikimbie sana, hebu tuangalie vizuri hii kitu tuone. Kutapika maana yake ni nini? Ukiwa na kitu tumboni unakitapika, maana yake ni nini? Ni kwamba kile kitu unakitoa, unakitupa nje. Matetemeko, mafuriko, majanga ya asili, magonjwa yasiyotibika, ili kutapika watu. Watu wanatapikwa watoke. Fungu la 26. Kwa hiyo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, wala msifanye machukizo hayo mojawapo, yeye aliyemzalia wala mgeni aketie kati yenu.
Aha, notice kitu kinachokwenda hapa vizuri kabisa. Anasema cha kwanza, msije mkafanya kama hayo. Kama kuna mgeni anayekaa kati yetu, anaambiwa na yeye akikanyaga Tanzania aache ushoga, akikanyaga Kenya, akikanyaga Uganda, akikanyaga Burundi, akikanyaga Rwanda, akikanyaga Kongo, anaambiwa mambo yako achia huko, hatutaki hii laana itupate hapa sisi. Utaita ni ubaguzi, lakini sijasema auawe, nimesema aache matendo yake. Fungu la 27, kwa kuwa hao watu wa nchi wamefanya machukizo haya yote, hao waliotangulia mbele zenu, na hiyo nchi imekuwa najisi. Anarudia tena, anasema nchi inachafuliwa na mambo haya. Fungu la 28, ili kwamba hiyo nchi isiwatapike na ninyi pia, hapo mtakapoitia unajisi, kama ilivyotapika hiyo taifa iliyotangulia mbele yenu. Kwa Mungu anawaonya kabisa, anawaambia mkifanya kama wale, na hiyo nchi pia itawatapika na ninyi pia. Fungu lile la 29, kwani mtu awaye yote atakayefanya machukizo hayo mojawapo, nafsi hizo zitakayofanya zitakatiliwa mbali na watu wao, yani zitauawa. Mafungu mengine ambayo sitayasoma leo katika Torati ameweka wazi kabisa, anasema ukimwona mtu ambaye mwanamume analala na mwanamume, anasema wote wawili wauawe. Torati ndivyo ilikuwa inasema. Walikuwa na sheria kali wakati huo, kulikuwa hakuna mjadala, ilikuwa ni kuuawa direct. Uone jinsi ambavyo jamaa walichukulia serious jambo hili, waliliogopa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ili uwe msagaji, ili uwe shoga, ni lazima uongozwe na jini, ni lazima uongozwe na pepo, ni lazima umwabudu shetani. Unaweza ukamwabudu kwa kujua au kwa kutokujua. Aha. Hebu tuangalie Biblia inasemaje kuhusu hili na nina ushahidi gani? Angalia Biblia inachosema kuhusu hili. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza fungu la 21. Tutaenda mpaka fungu la, nitaruka nitaenda fungu la 25. Anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Kwa hiyo watu wamemjua Mungu, wanajua masharti ya Mungu, lakini wakaamua kuachana naye, wakatiwa ujinga katika akili zao. Kwa hiyo mioyo yao inatiwa ujinga, na anayetia ujinga siku zote ni shetani. Unaweza kusema hiyo pointi ni dhaifu sana mchungaji. Tuendelee kidogo, sikiliza. Anasema hivi, fungu la 22. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Walijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Fungu la 25. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele na milele. Amina. Hiyo ni Warumi sura ya kwanza. Angalia fungu la 24. Kwa ajili ya hayo, ninarudi tena fungu la 24 Warumi sura ya kwanza. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Ndipo fungu la 25 anasema pale kwamba kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa. Unaona jinsi inavyopelekana sasa. Kwa hiyo kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa zao za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kuvunjia heshima mwili maana yake ni nini? Kumwita baba yako mama ni kuvunja heshima, na kumwita mama yako baba ni kumvunjia heshima. Kumwita mwanamume mwanamke umemvunjia heshima. Lakini kutumia eneo ambalo limetengenezwa kwa ajili ya kutoa uchafu unalitumia kufanya mapenzi ni kuvunjia heshima mwili kabisa. Kuchukua kifaa kilichotengenezwa kwa kuundwa kina umbo kama kiungo cha kiume na kukitumia katika kufanya mapenzi ni kuvunjia heshima mwili, au cha kike ni kuvunjia heshima mwili. Tuendelee hapa tena.
Fungu la 26, Warumi 1. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu hata wanawake. Fungu la 26, fungu la 26. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Hilo ni kundi la kwanza, ni wasagaji hao. Yaani wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa yasiyo ya asili. Wanasagana, lakini pia wanaingiliwa kinyume. Fungu la 27. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, yale ya asili ya mke, wakawakiana tamaa. Wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Kwa hiyo kumbe kuna malipo yake. Fungu la 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Hey. Kumbe walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Alafu pale juu anasema wanasujudia kiumbe badala ya Mungu. Kiumbe ni nani? Lucifer. Lucifer aliumbwa. Kwa hiyo ukimtii umemsujudia yeye. Lakini turudi tena nikuonyeshe ushahidi mwingine kwamba usagaji na ushoga unafundishwa na malaika walioasi. Viumbe ni mawakala wa shetani katika maumbo ya kibinadamu. Kitabu cha Yuda 1. Yuda 1 ni kitabu ambacho kina sura moja tu. Ka kitabu kadogo lakini kana vitu vizito. Mnajua habari ya Sodoma na Gomora. Nasoma fungu la 7. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando walifuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili wakiadhibiwa katika moto wa milele. Stop kidogo hapo ili uweze kupata point. Kama vile Sodoma na Gomora na mji uliokuwa kando kando walifuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili. Stop kidogo hapo. Wasema kwa jinsi moja na hawa. Hawa akina nani? Lazima ujiulize. Hawa akina nani? Yaani kwa mfano wa hawa. Hawa akina nani ambao walionyesha mfano kwa watu wa Sodoma na Gomora wakafanya kama hawa? Hao ni akina nani waliofundisha Sodoma mambo kama haya? Lazima turudi tuangalie fungu lile la 6. Fungu la 6. Anasema hivi, Yuda 1 hiyo. Na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile. Fungu la 6. Fungu la 7 ndipo anasema, na kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando walifuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili. Aha, kwa jinsi moja na hawa. Hawa akina nani? Hao malaika ambao hawakuilinda enzi yao, hao malaika waasi hao. Ha. Kumbe ndiyo maana inakwenda kuungana na ile ya Warumi 1:24 anaposema, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa zao za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake, ikatajwa hiyo, wakafanya mambo yasiyofaa kabisa. Haya, wanaume nao wakafanya mambo yasiyofaa. Fungu la 27, wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili. Fungu la 28, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Akili isipokuwa na Mungu inakuwa na shetani. Kwenye Yuda anakuonyesha malaika walioanguka wana kazi ya kuwafanya binadamu waasi. Lakini sikiliza, kwa wale ambao mnaweza kupata kitabu hiki, mnaweza mkakisoma mkaona kile ambacho kimetajwa pale kwenye kitabu kinaitwa Last Day Events. Utaangalia katika sura ya 11, Last Day Events sura ya 11.
Kuna mambo mengi yaliyotajwa pale ambayo yatatokea siku za mwisho, lakini mojawapo ni kutokea kwa mapepo au majini katika maumbo ya kibinadamu. Malaika wote walioasi kwa makundi yao tumewaweka kwenye kundi moja tu la mashetani au majini, lakini wapo katika rank au kategori nyingi mbalimbali. Kwenye kitabu changu kile cha Silaha Saba za Kiroho nimejaribu kuelezea kile ambacho Paulo anakisema, akitaja wengine. Kuna kundi lingine ambalo Paulo anamuita mfalme wa anga, Prince of Air. Iko pale amewataja vizuri kabisa. Sasa wanapokuja duniani wanakuja katika maumbo mengi, inategemea kwamba yuko wapi. Wana maumbo mengi na wana staili mbalimbali. Hawa ambao unasikia wanaitwa aliens, sijui nini, ni viumbe, ni malaika walioasi hao wote. Kwa hiyo wapo katika maumbo mbalimbali. Inategemea wanahitaji kufanya operation gani. Wametempa na binadamu kupitia biolojia, kupitia masuala ya kiroho, kupitia sayansi na kuwafundisha binadamu mambo ambayo hayafai. Madhara makubwa sana yametokea. Kwa mpaka sasa hivi kuna viumbe au kuna hawa malaika walioasi ambao wanaishi katikati yetu na wameshiriki kufundisha mambo kama haya. Nina kesi kadhaa ambazo nimekutana nazo za watu ambao walikuwa wanafanya matendo kama ya usagaji na ushoga, lakini baada ya maombi wakafunguliwa, pepo wakawatoka, na anakushuhudia kabisa, anakuambia mchungaji, kuna kitu kilinivaa tarehe fulani, na wengine wanakumbuka, au alishawishiwa kupitia rafiki, kwamba rafiki aliniambia hivi na hivi na hivi, nikajaribu, baadaye nikajikuta nimeingia moja kwa moja. Sasa kumbe baadhi ya watu wanatumiwa mawakala wa kishetani ambao wapo katika maumbo ya kibinadamu, alafu ule pepo anamuingia huyu mtu na huyu mtu anafanya matendo kama hayo. Na nukuu kitabu hiki ambacho nimekuambia, sura ile ya 11, Last Day Events, chapter ya 11, title inasema Satan's Last Deception, Last Day Deception, wa udanganyifu wa mwisho au maudanganyifu wa mwisho wa shetani. Haya, anasema evil angels appear as human beings. Malaika wa asi au waovu hutokea katika maumbo ya kibinadamu kama watu. Na nukuu, Satan will use every opportunity to seduce many from their allegiance to God. Shetani atatumia kila fursa atakayoweza kuwashawishi watu kuwatoa katika utii wao kwa Mungu. He and the angels who fell with him will appear on earth as men. Yeye na malaika walioanguka pamoja naye wataonekana duniani kama binadamu. Seeking to deceive, wakitafuta kudanganya. Lakini hata malaika wa Mungu pia wanachukua maumbo ya kibinadamu pia. Anasema God's angels also will appear as men and will use every means in their power to defeat the purposes of the enemy. Na malaika wa Mungu pia watakuja katika maumbo ya watu, ya binadamu, wakitumia kila nguvu katika uwezo wao ili kumshinda adui. Kwa hiyo shetani akija katika maumbo ya kibinadamu kwa malaika wake waovu, na pia Mungu ataleta malaika wake katika umbo la kibinadamu ili kusaidia. Ndio sababu natoa wito kwa kila mfuasi wa Mungu kuwa upande wa Mungu. Kataa matendo haya machafu. Naendelea kusoma kile kitabu. Evil angels in the form of men will talk with those who know the truth. Malaika wa shetani katika maumbo ya kibinadamu wataongea na wale wanaojua ukweli. They will misinterpret and misconstrue the statements of the messengers of God. Watatafsiri mafundisho au maandiko ya Biblia vibaya. Video moja umeiona kwa wale ambao mnanifuatilia, nilipost pia Instagram ya mchungaji ambaye yuko kanisani anahubiri akitangaza kwamba Mungu naye ni wa matendo hayo. Yaani Mungu yuko hivyo, kwa lugha nyingine niseme wa matendo hayo, lakini anasema kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, basi Mungu ni mweupe, Mungu ni mweusi, na akaelezea mengi, lakini mwisho akasema ni shoga. Yaani ni kufuru kubwa sana. Kwa hiyo yule mchungaji unaweza ukamwona akihubiri pale, kumbe alikuwa ni malaika wa shetani katika umbo la kibinadamu. Evil angels in the form of believers will work in our ranks to bring in a strong spirit of unbelief. Anasema pia kuna malaika waovu watafanya kazi katika maumbo, yani watakuwa katika maumbo ya waaminio, wakifanya kazi ya kuleta kutokuamini. Oh, Mungu atusaidie sana. Evil angels in the form of men will talk with those who know the truth. Malaika waovu katika maumbo ya kibinadamu wataongea na wale ambao wanajua ukweli.
They will misinterpret and misconstrue the statements of the messengers of God. Watapotosha, watatafsiri vibaya mafundisho ya Biblia na maneno ya wajumbe wa Mungu. Have Seventh-day Adventists forgotten the warning given in 6th chapter of Ephesians? Je, hawa Waadventista wa Sabato wamesahau maonyo yaliyotolewa na Mungu kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6? Na ndiyo hiyo ambayo nimeandikia kitabu cha Silaha Saba za Kiroho. Japo hapa naongea na madhehebu yote na dini zote, lakini hapa wanachapwa wa Sabato, maana wanapenda kuona kwamba wao wako sawa. Hapa wanachapwa, wanaambiwa, je, mmesahau nyie maonyo yaliyotolewa kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6? Anasemaje hapa? We are engaged in a warfare against the host of darkness. Tunapambana vita kinyume na majeshi ya giza. Unless we follow our leader closely, Satan will obtain the victory over us. Tusipokuwa makini kumfuata kiongozi wetu kwa ukaribu ambaye ni Yesu Kristo, shetani atatushinda. Tumfuate Yesu. Yeye hakuwa na matendo kama haya. Yeye alikuwa kinyume na nguvu za giza. Rafiki yangu, matendo haya yanapigiwa debe na yanapoendelea kufanyika yanaleta madhara ya kiroho na madhara ya kimwili. Tutashuhudia majanga, tutashuhudia ukosefu wa chakula, tutashuhudia njaa, wanyama watakufa mbele ya macho yetu, tutashuhudia matetemeko makubwa yakipiga nchi na nchi. Uturuki na Syria imepigwa, tumeiona hili, hatuna mjadala wake. Lakini kwa nyie mnaojua, mimi nasoma tu tafiti baadhi, nyie huenda mkajua kuliko mimi kuhusu hili. Wanasema kwamba Uturuki inaongoza kwa watu kwenda kubadilishwa jinsia mahospitali yake. Wakati naandaa somo hili ambalo naona sasa hivi niko nchini Uingereza, nilikuwa naongea na baadhi ya madaktari hapa, wanasema ni kweli kuna watu wengi wanatoka Uingereza wanakwenda kule kubadilishwa jinsia, wanarudi, wanakwenda kule kubadilishwa maumbo, wanarudi. Siwezi kusema juu ya Syria na maeneo kama hayo, lakini kuna vitu vingi vinafanyika. Natoa wito wa maombi. Wana maombi popote mlipo, amkeni, anzeni kuombea mataifa yenu, ombeeni nchi zenu. Omba. Unaweza kusema sasa, mchungaji, itakapokuja hii itakuwaje? Ubaya wa mapigo kama haya, nguvu za asili zikiachiwa, kuna saa zinapiga mpaka wasiohusika wakati mwingine, kwa sababu ni nguvu za asili zinaachiwa tu. Yaani uwepo wa haya matendo unaondoa malaika wa Mungu kwenye maeneo, malaika wanaolinda. Kwa hiyo wanapoondoka, shetani kwa sababu anapenda umwagaji wa damu, anapenda mauaji, ataachilia sasa. Kama ni nchi inatema watu, kama ni majanga anatokea, ndio furaha yake, kwa sababu ule ulinzi umeondoka. Lakini wakati Sodoma na Gomora imeangamizwa na miji mingine ambayo haikutajwa katika listi, kulikuwa na miji mingine ilikuwa mitiifu, kwao kulikuwa na usalama. Wewe ambaye hujaingia huko, muombe Mungu, ombea watoto wako, ombea kizazi chako. Lakini pia usiache kuomba juu ya wale ambao tayari wameingia humo wanatamani kutoka. Mungu awasaidie watoke waweze kupona. Natoa wito kwa washauri na saha, makansela ambao mnanisikiliza katika maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali, mnaojua lugha ya Kiswahili, ambao mmesikia somo hili. Bwana akiwaletea watu kama hawa ambao wanahitaji kutoka, vaa viatu vya Yesu. Yesu angeli kuwepo, angemhudumiaje huyo mtu anayetaka kutoka katika ushoga na usagaji? Wasaidieni. Ni kweli kabisa ni matendo mabaya, lakini mkumbuke Mwokozi wetu Yesu Kristo alichokifanya. Aliletewa mwanamke aliyefumaniwa akiwa anazini. Torati inasema apigwe mawe, lakini Yesu akaandika chini kwamba asiye na dhambi ampige mawe huyo. Hakupatikana hata mmoja. Yesu akamwambia maneno haya, hata mimi sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena. Maana yake ni nini? Yesu anachukia zinaa. Yesu anachukia uzinifu na uasherati, lakini anampenda huyu mama, anahitaji aweze kuokolewa. Yesu anachukia ushoga na usagaji. Yesu anachukia kujibadilisha jinsia. Yesu anachukia kufanya mapenzi kwa kutumia toys, hivyo vyombo vinavyovitumia hivyo, anachukia. Lakini anakupenda wewe unayefanya hivyo vitu, anahitaji akuokoe.
Ndio maana nakwambia usitende dhambi tena, yani usirudie hayo matendo tena. Anahitaji akuokoe. Na wewe ambao umepewa fursa ya kumuona mtu kama huyu anakuja anasema anahitaji kuokolewa, muonyeshe Yesu Kristo, muombee. Ningetoa wito kwa washauri nasaha wote, changanyeni saikolojia na kiroho. Washaurini kisaikolojia, lakini Bwana awawezeshe kuwaombea watu hawa watoke katika majanga kama haya. Yesu anakuja, dunia inakaribia kuharibiwa, ili tuweze kupata nchi mpya na mbingu mpya isiyo na mambo kama haya. Lakini kabla ya kuharibiwa, Yesu anahitaji watu waweze kuokolewa, wakiwemo hao wasagaji, mashoga na watu waliobadilisha jinsia. Yesu anataka waokolewe, waache matendo kama haya. Mungu akusaidie wewe ambaye unahitaji kutoka humo. Mungu akusaidie uweze kutoka. Inawezekana unaniangalia, moyo wako unauma kwa sababu unajikuta upo katika matendo kama hayo. Acha. Dhamiria kuacha. Achana na hiyo kampani ambayo inakuelekeza huko. Futa namba zao, wa block kabisa. Jiunge na kundi la watu ambao wanapinga haya matendo. Fanya ibada, nenda kanisani, muombe Mungu atakutoa hapo. Leo tutafanya maombi dhidi ya watoto waliolawitiwa, pia Mungu aweze kuwasaidia, ambao wengine baadhi yao katika ukubwa wanajikuta wanafanya matendo kama hayo, ikiwa ni matokeo ya kulawitiwa wakiwa wadogo. Leo pia tutaomba juu ya wale ambao wanahitaji kutoka. Leo tutaomba kwa ajili ya mataifa yetu. Popote unaponitazama, uko Kongo, uko Burundi, uko Rwanda, uko Tanzania, uko wapi, popote ulipo, ombea taifa lako. Ninyi ni chumvi ya dunia. Maombi yatashikilia hizi nguvu, yataziondoa hizi nguvu. Tusiogope, aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Simama upande wa Mungu. Na popote unapoona kampeni ya kupinga matendo kama haya, iunge mkono, iunge mkono. Ikibidi kwa kusema, kwa kusambaza machapisho, kwa kuwasaidia wale ambao wanapiga kampeni hizi, wasaidie kwa mali, wasaidie kwa namna yoyote ile. Unajua kuna makundi yanayopiga hizi kampeni popote duniani za kupinga ushoga, popote walipo. Bwana awabariki, Bwana awasaidie ili waweze kushinda hii vita. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa neema yako na upendo wako. Asante kwa ajili ya muda huu. Asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye ananisikiliza na yeye anatamani kutoka katika matendo haya machafu, kila aina ya urahibu wowote. Leo tumeongelea tu habari ya masuala ya usagaji, ushoga, kubadilisha jinsia na vitu kama hivyo, lakini najua yako mengi zaidi ya hayo. Yako mengi, uasherati, uzinzi na mengi, mambo ya pombe, mambo ya mihadarati, mambo ya kucheza karata, najua yapo, lakini leo tunawaombea hawa. Baba, naomba uweze kuwasaidia watoke hapo. Naomba uweze kuwaokoa, naomba uweze kuwapigania. Kila aina nguvu za giza ambazo zimewafunga tunazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote za usagaji, roho zote za ushoga, roho zote za kubadilisha jinsia, roho chafu zote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ziweze kuondoka na kumwachia huyu anayefuatilia kipindi hiki sasa. Zimwachie huyu ambaye anafuatilia kipindi hiki, huyu ambaye anahitaji kutoka humo. Enyi pepo wachafu, mwacheni kwa jina la Yesu Kristo. Mwache mtoto wa Mungu awe huru. Baba, ninaomba ulinzi na baraka kwake anapofunguliwa namna hii, hizo roho zisirudi tena, awe salama katika mikono yako. Mfalme wa amani, naomba kwa ajili ya watoto wote ambao walilawitiwa, watoto ambao walifanyiwa matendo ya ufiraji, ambao walifanyiwa vitendo vichafu hivi, naomba uweze kuwaponya kisaikolojia, waponye kiroho, wape nguvu, waamke, wawe na ujasiri, waweze kupinga matendo kama haya. Mfalme wa amani, ninakuomba ukapate kuponya familia ambazo zimedhuriwa na matendo kama haya. Amani yako na ulinzi wako uwe na kila mmoja wetu. Lakini ikiwa kuna yote ambaye ananitazama akiwa ni mgonjwa, apokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Apokee kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante, maana umetenda na utatenda makubwa kuliko haya. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki.